الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wajib na jambo lililotoa kwenye uwajib kupeleka kwenye sunna muakkada ni karina na dalili ya kwamba sala ya mtu inasihi asipoweka sutra. Kwa hii ndio iliyotoa kwenye uwajib kupeleka kwenye sunna muakkada. Leo tuna ma yaqta'u salata, vitu ambavyo vinaikata sala. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa kana yaqulu yaqta'u salata ar-rajuli idha lam yakun bayna yadayhi ka akhirati ar-rahli al-mar'atu al-haid wal-himaru wal-kalbu al-aswad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hivi, hukata sala ya mtu isipokuwa baina yake ka akhirati rahli, kama mwisho wa kile kibao cha kukalia katika farasi, hukata sala yake hiyo mwanamke aliyebaligh na punda na jibwa jeusi. Hivi vitu viwili vinakata sala ya mtu ikiwa hakuweka sutra iliyo kiasi hicho, ka akhirati rahli, kama mwisho wa kile kibao cha kukalia katika farasi. Qala Abu Dharr, qultu ya Rasul Allah, ma balu al-aswadi min al-ahmar, nikasema ya Rasul Allah, Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anasema nikasema ya Rasul Allah, nini hali ya jibwa jeusi kutokana na jibwa jekundu? Faqala al-kalbu al-aswadu shaitan, Mtume akasema jibwa jeusi ni shetani. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah akifasiri hadithi hii, qala almar'atu alhaid yani albaligha, hukata sala ya mtu mwanamke ikiwa atapita mbele yake mwanamke aliyebaligh. Fakharaja bihadha mururu albinti allati lam tablugh baina yaday almusalli ila ghairi sutra la taqta'u salatahu. Imetoka kwa neno hili kupita kwa binti ambaye bado hajabaleghe, akipita mbele ya mwenye kusali ambaye anasali bila ya sutra, binti huyo haikati sala yake. Kama binti bado hajabaleghe, akipita mbele ya mtu anayesali na hajaweka sutra, sala yake iko vile vile, binti huyo mdogo hajakata sala yake. Walhimaru atlaqahu ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam fayadkhulu fihi ayu himarin kabiran kana au saghira. Himar, Mtume aliposema mwanamke mwenye hedhi na himar na punda. Sasa Mtume sallam ameachilia neno punda, inaingia punda yoyote, alikuwa mkubwa au mdogo, maadamu Mtume ameachilia himar, basi ni yoyote, punda yoyote anayepita mbele ya mwenye kuswali ambaye hajaweka sutra, sala yake inakatika mtu huyo. Qala walkalbu alaswadu shaitan, maneno ya Mtume, jibwa jeusi ni shetani. Qala Sheikh, dhahiruhu annahu shaitanun biainihi, dhahiri ya maneno haya ya Mtume ni kwamba huyo ni shetani kwa dhati yake. Jibwa hilo jeusi ni shetani nafsi yake. Wayahtamilu anna maahu shaitan, inawezekana kwamba maana yake ni kwamba ana shetani huyo jibwa jeusi, yuko pamoja naye shetani, si kwamba ni dhati yake ni shetani, lakini ana shetani huyo jibwa jeusi. Hii pia inawezekana maana hiyo, walkalbu alaswadu shaitan. Qala wa hadha athani huwa almurad. Sheikh Bazmul anasema hii ya pili ndiyo iliyokusudiwa kwamba jibwa hilo lina shetani. Faqad akhraja Ibn Hibbana fi sahihihi al-Ihsan المجلد الأول صفحة 1 بعد 600 تحت رقم 2 بعد 700 وألف عن عبد الله بن مغفل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Sallu fi marabidil ghanam wala tusallu fi ma'atini al-ibil fa innaha khuliqat min ash-shaytan. Imepokewa hadithi na Abdullah ibn Mughaffal amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, salini katika mazizi ya mbuzi. Sallu fi marabidil ghanam, salini katika mazizi ya mbuzi. Wala tusallu fi maatini libil, wala msisali katika mazizi ya ngamia. Fa innaha khuliqat min ash-shaytan, kwani ngamia wameumbwa kutokana na shetani. Qala Abu Hatim Ibn Hibban rahimahullah aqiba iradihi lilhadith qala qawluhu sallallahu alayhi wasallam fa innaha khuliqat min ash-shayatin arada bihi anna maaha ash-shayatina. Maneno ya Mtume, fa innaha khuliqat min ash-shayatin, kwani ngamia wameumbwa kutokana na mashetani. Anasema anakusudia kwa neno hilo kwamba wako pamoja na ngamia hao mashetani. Ngamia wako na mashetani, haina maana kwamba wameumbwa kutokana na mashetani. Maana yake ni kwamba anna maaha shayatin, kwamba wako na ngamia mashetani. Wa hakadha qauluhu sallallahu alaihi wasallam falyadra'ahu mastataa, yule anayepita pale amzuie kiasi anachoweza. Fa in aba, akikataa lazima apite mbele yake, faliyuqatilhu, na ampige. Fa innahu shaitan, kwani huyo ni shetani. Sasa nini maana kwani huyo ni shetani? Thumma qala fi khabari sadaqati ibn Yasar an ibn Umar falyuqatilhu fa inna ma'ahu alqarin, na ampige huyo anayepita kwani yuko pamoja naye shetani. Intaha kalamu. Thumma qala dhikru albayan bianna qawlahu sallallahu alayhi wasallam fa innaha khuliqat min ash-shayatin lafdhatun atlaqaha ala almujawara la ala alhaqiqa. Mtume sallam ameachilia lafzi hilo kwa kusuhubiana naye, si kwa uhakika kwamba hao wameumbwa kutokana na mashetani wenyewe hao ngamia, isipokuwa ni kwamba wako pamoja na shetani, mashetani. Zote hizi anaelezea kwamba hii riwaya zote hizi Mtume alisema fa innahu shaitan, ni kwamba pamoja naye yuko mtu huyo anayetaka kupita, yuko pamoja na shetani, au shetani yuko pamoja na mtu huyo, si kwamba mtu mwenyewe ni shetani. Ndio maana hili jibu hili, hawa ngamia shetani wako pamoja na ngamia, si kwamba wenyewe wameumbwa kutokana na shetani. Maneno haya yote anaelezea hivyo. Wasaqa bisanadihi an Hamza ibn Amr al-Aslami qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala dhahri kulli ba'irin shaytan fa idha rakibtumuha fasammu Allaha wala tuqsiru an hajatikum, juu ya mgongo wa kila ngamia kuna shetani. Kwa mkipanda ngamia tajeni jina, mtajeni Allah wala msiwache kufanya haja zenu, yani ngamia hao wasiwazuilieni kufanya mahitaji yenu. Thumma qala dhikru khabarin thanin yusarrihu bi anna az-zajra an as-salati fi a'tani al-ibil lam yakun dhalika liajli kauni ash-shaytani fiha, ile makatazo ya kuswali katika mazizi ya ngamia si kwa ajili ya kwamba kuwa shetani wako hapo katika hizo hayo mazizi ya ngamia. Wasaqa bisanadihi an Said ibn Yasar annahu qala kuntu asiru ma Abdillah ibn Umar radiyallahu anhuma bitariqi Makkah falamma khashitu subha nazaltu faautartu, nilikuwa nikienda pamoja na Abdullah ibn Umar katika njia za Makka, nilipoogopea asubuhi kwamba itaingia asubuhi, nilishuka katika mnyama wangu, faautartu, nikasali witri. Faqala Ibn Umar alaysa laka fi rasulillahi uswa, kwani wewe huna Kwa mtume wa Allah kiigizo, wewe humuigizi mtume, wewe humuigi mtume wakati mtume ndiyo kiigizo chetu. Fakultu bala wallah, akasema kwa nini? Na hapa kwa Allah namuiga mtume. Qala fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yutiru ala albair, kwani mtume saa sallam alikuwa akisali witri juu ya ngamia, mbona wewe umeshuka ukasali chini? Qala Abu Hatim radhiyallahu anhu, law kana az-zajru ani as-salati fi a'tani al-ibil liajli annaha khuliqat min ash-shayatin lam yusalli sallallahu alayhi wasallam ala al-ba'ir. Lau ingekuwa makatazo ya kusali katika hayo mazizi ya ngamia ni kwa ajili kwamba ngamia wameumbwa kutokana na mashetani, basi mtume asingesali juu ya ngamia. Mwanielewa? Mtume asingeswali juu ya ngamia. Mtume alikuwa akiswali sunna juu ya ngamia. Idh muhalun alla tajuza as-salatu fil mawadhi'i allati qad yakunu fiha ash-shaytan thumma tajuzu as-salatu ala ash-shaytani nafsihi. Asema ni muhal kwa sababu haiwezekani kufaa kuswali katika mahali ambapo pana mashetani halafu kisha ifae kuswali juu ya shetani mwenyewe. Unaelewa? Ni muhali, haiwezekani kwamba haifai kuswali katika mahali ambapo pana mashetani, hapo katika zizi la ngamia, halafu iwe inafaa kuswali juu ya ngamia mwenyewe. Umeelewa? Bal maana qawli sallam innaha khuliqat min ash-shayatin arada bihi anna ma'aha ash-shayatina ala sabili al-mujawara wal-qurb. Hii ina maana kwamba maneno ya Mtume ngamia wameumbwa kutokana na mashetani, anakusudia kwamba mashetani wako pamoja na ngamia hao kwa njia ya mujawara, ujirani na kuwa karibu ngamia hao na mashetani. Si kwamba wameumbwa kabisa kutokana na mashetani, lakini ni kwamba mashetani wako karibu nao hawa ngamia. Mwanielewa sio? Wa kharaja biqaidi alkalbu alaswadu kharaja ghayruhu min alkilab. Maneno ya Mtume kwamba katika vitu vinavyokata sala ni jibwa jeusi. Sasa anasema ametoka kwa sharti hii ya jibwa jeusi, ametoka asiyekuwa mweusi katika majibwa, asiyekuwa mweusi, jibwa jekundu, jibwa jeupe halikati sala. Qala kalkalbi alahmari walabyadhi fala taqta'u as-salata bimururihima baina yaday almusalli idha lam yakun baina yadayhi sutra. Kama huyo jibwa jekundu, jibwa jeupe halikati sala kwa kupita kwao mbele ya mwenye kuswali ikiwa hana sutra mwenye kuswali huyo. Jibwa jekundu, jibwa jeupe, jibwa la njano, jibwa jeusi, jibwa la rangi nyingine halikati sala. Linalokata sala ni lile jeusi peke yake. Wa mafhumu almukhalafa lihadhihi almadhkurat anna murura ghayrihinna la yaqta'u as-salata liman lam yattakhidh baina yadayhi sutra. Mafuhumu ya kinyume cha hadithi hii kwa hivi vilivyotajwa ni kwamba kupita kwa vitu vingine visiokuwa hivi vitatu, kupita kwa vitu vingine mbele ya mwenye kuswali ikiwa hana sutra, vitu hivi havikati sala. Vinavyokata sala ni hivi vitatu tu: mwanamke mwenye hedhi, jibwa jeusi na punda. Lakini akipita mbuzi, akipita ng'ombe, sala haikatiki. Ni hivi vitatu peke yake. Ndio maana kauli hii fala mafhumu almukhalafa lihadhihi almadhkurat anna murura ghairihinna la yaqta'u salata liman lam yattakhidh baina yadayhi sutra. Vitu vingine visio kwa hivi vitatu havikati sala kwa mtu ambaye amepitiwa na hakuweka sutra. Qala an-Nawawi fi sharh Muslim عند الحديث رقم 10 بعد 500 في كتاب الصلاة، باب قدر ما يستر المصلي.
Ameweka mlango huu, mlango wa kiasi cha kitu ambacho kinamstiri mwenye kuswali, yani kiasi kile cha sutra. Wa huwa alhadithu alladhi dhakarahu almusannif tahta hadha alfasli, ni hadithi aliyoitaja musannif Sheikh Albani chini ya fasli hii. Qala ikhtalafa alulamau fi hadha, maulamaa wametofautiana katika hii hadithi ya Mtume kwamba vinavyokata sala na kubatilisha sala ya mtu ni hivi vitu vitatu: jibwa jeusi, mwanamke baligh na punda. Maulama wamekhtalifiana katika hadithi hii. Faqala ba'dhum yaqta'u haulai salah, hao watatu wanakata sala ya mtu, yani sala inabatilika kabisa. Waqala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yaqta'uha alkalbu alaswadu wa fi qalbi min alhimari walmar'a shay'un. Alimamu Ahmad anasema hukata sala jibwa hilo jeusi, lakini katika moyo wangu kwa huyu punda na mwanamke ibale kuna kitu. Maneno ya Imamu Ahmad, yaqtauha alkalbu alaswad, hukata sala kama mtu hajaweka sutra, jibwa jeusi likipita mbele yake sala yake imebatilika. Lakini wa fi qalbi min alhimari walmar'a shay'un, katika moyo wangu kuna kitu kwa huyu punda kukata sala na huyu mwanamke mwenye hedhi kukata sala, kuna kitu katika moyo wangu. Wa wajhu qawlihi innal kalba lam yaji fi tarkhisi fihi shay'un yuaridu hadha alhadith, asema njia ya kauli yake, njia ya kauli ya Imamu Ahmad kwamba jibwa huyu lam yaji fi tarkhisi fihi shay'un, hakikuja kitu chochote cha kumruhusu kupita huyu jibwa. Hadha yuaridhu hadha alhadith, hupinga hadithi hii. Innal kalba lam yaji fi tarkhisi fihi shay'un, jibwa huyu hakikuja kitu chochote, yani hadithi yoyote haikuja kumruhusu apite jibwa mbele ya mwenye kuswali. Sasa hilo yuaridhu hadha alhadith, hupinga hadithi hii inayosema kwamba jibwa anakata sala ya mtu. Wa amma almar'a fafiha hadithu Aisha radhiyallahu anha almadhkuru ba'da hadha. Ama mwanamke, kuna hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha iliyotajwa baada hii. Kuna hadithi iliyotajwa baada hii itakuja huku mbele. Mama Aisha anasema, mbona mwatufananisha na punda? Mbona mwatufananisha sisi wanawake na jibwa? Kwamba mwanamke pia anakata sala kama jibwa jeusi, kama punda. Mbona mwatufananisha na punda na jibwa? Mwanielewa? Ndio hadithi itakayokuja hiyo. Anasema hadithi hiyo itakuja baada ya hii. Wa fil himari hadithu Ibn Abbas ni sabiq, katika huyu punda kuna hadithi ya Ibn Abbas iliyotangulia. Kwa hiyo Alimamu Ahmad anatia wasiwasi kwamba mbona mwanamke pia anakata swala, mbona punda pia akata swala, isiwe ni jibwa peke yake. Waqala Malikun wa Abu Hanifa wa Shafi'i rahimahumullah wa jumhuru lulamai min as-salaf wal khalaf la tabtulu as-salatu bimururi shay'in min haulai wala min ghairihim. Hawa kundi la maulamaa wengi wa salaf na khalaf wanasema sala haibatiliki kwa kupita kitu chochote katika hao waliotajwa wala wengine, sala haibatiliki. Kwa nini? Qala wataawala haulai hadha alhaditha ala anna almurada bilqat'i naqsu as-salah lishughli alqalbi bihadhihi alashya. Hawa wamefanya tawili hadithi hii kwamba muradi wa kukata sala ni kupungua sala thawabu zake. Sala inapungua thawabu kwa sababu moyo unashughulika vikipita vitu hivi vitatu. Si kwamba sala inakatika inabatilika, hupungua thawabu kwa sababu moyo unashughulika na vitu hivi vitatu vikimpitia mtu mbele. Unaelewa? Hii ni kauli ya kina nani? Hawa maulama, maimamu hawa watatu, Alimamu Malik walimamu Abu Hanifa wa Shafi'i na kundi la maulama wa salaf na khalaf. Wanasema sala hupungua thawabu zake kwa kupitiwa na vitu hivi, si kwamba sala inabatilika.
Qala walaysa almuradu ibtalaha, si muradi kwamba kubatilika kabisa sala. Wa minhum, pia kuna katika maulama man yadda'i naskhahu bilhadithi alakhar la yaqta'u salata almar'i shay'un. Kuna katika maulama wanaodai kwamba hadithi hii imefutwa na hadithi nyingine inayosema hakuna kitu chochote kinachokata sala. Kuna hadithi inasema la yaqta'u salata almar'i shay'un, hakuna kitu chochote kitakachokata sala ya mtu. Wadra'u mastata'tum, nazuieni kiasi mnachoweza kuzuia hicho kinachopita mbele yenu. Wadra'u mastata'tum, zuieni kiasi mnachoweza hicho kinachopita mbele yenu. Wa hadha ghairu mardhiyin, asema jambo hili nao, hii haikuridhiwa, hii ya kwamba hadithi hii tuliyoisoma imefutwa na hii haijaridhiwa. Lianna an-naskha la yusaru ilayhi illa idha ta'adhara al-jam'u baina al-ahadith, kwa sababu ile naskhi haifuatwi isipokuwa ikiwa uzito kukusanya baina ya hadithi hizi. Katika maulama wa hadithi kuna jame, katika fani hii ya hadithi kuna jamu baina al-ahadith, ikiwa kama kuna kugongana hadithi kama zinagongana, hii inasema inafaa, hii inasema haifai. Maulama wa hadithi wana kitu wanaita jami wa tawfiq baina alhadithaini. Sasa anasema hii naskhi haifuatwi isipokuwa baada ya kwamba haiwezekani kufanya jamai baina ya hizi hadithi hizi, wa ta'wiliha, na kuzifanyia tawil, wa ilmi na tarikh, na kujua tarikh ipi iliyotangulia na ipi iliyochelewa. Walaisa huna tarikhun, na hapa hakuna tarikhi inayojulikana ipi iliyotangulia na ipi imechelewa. Manake iliyochelewa inaifuta iliyotangulia. Hapa haijulikani tarikhi ya iliyochelewa na iliyotangulia. Vipi watasema kwamba hadithi hii ni mansukh? Sawa sawa. Wala ta'adhara aljamu watawil, wala haijakuwa uzito kufanya jami baina ya hadithi hizi, wala tawil, kufanya tawil. Bali yutaawalu ala ma dhakarnahu, bali hufanyiwa tawil kwa hayo tuliyoyataja. Yapi? Kwamba thawabu zinapungua, ndio tawili yake, si kwamba sala inakatika kabisa, la, thawabu za sala zinapungua mtu akipitiwa na jibwa jeusi au mwanamke mwenye hedhi au huyo punda. Ma anna haditha la yaqta'u salata almar'i shay'un dha'ifun, wallahu a'lam. Pamoja na kwamba hadithi hii inayodaiwa kwamba inafuta hadithi hii la yaqta'u salata, hadithi hii sio sahihi, kwamba hakuna kitu chochote kinachokata sala. Hadithi hii ni dhaifu, wallahu a'lam. Qultu bawwaba al-Bukhari fi sahihihi bima yush'iru anna ikhtiyarahu huwa ma alayhi al-jumhur min annahu la yaqta'u as-salata shay'un. Al-Imam al-Bukhari ameweka mlango katika sahihi yake, mlango ambao unafahamisha kwamba chaguo lake ni hili walionalo jumhurul ulama, maulama wengi, kwamba la yaqta'u salata shay'un, hakuna kitu chochote kitakachokata sala isipokuwa thawabu zinapungua akipita mmoja katika hawa watatu. Al-Imam al-Bukhari pia amekwenda kwenye kauli ya hawa jumhur. Qala famin tarajumihi fi al-Jami' as-sahih fi kitabi as-salah babu man qala la yaqta'u as-salata shay. Ameweka mlango huu. Huu ni mlango anayesema kwamba hakuna kitu chochote kitakachokata sala ya mtu. Qala fi Fath al-Bari Al-Hafidh Ibn Hajar ta'liqan ala hadhihi tarjama qala ay min fi'lin ghairi al-musalli, kwa vitendo vya asiyekuwa mwenye kusali. Hakuna kitu chochote kitakachokata sala ya mwenye kusali kwa vitendo vya asiyekuwa mwenye kusali. Qala wal jumlatu almurtajimu biha awradaha fi lbabi sarihan min qawli az-Zuhri wa rawaha Malik fi al-Muwatta an az-Zuhri an Salim ibn Abdillah ibn Umar an abihi min qawlihi wa akhrajaha ad-Daraqutni marfu'a min wajhin akhar an Salim lakinna isnadaha dha'if.
Wawaradat aidan marfu'atan min hadithi Abi Sa'id inda Abi Daud wa min hadithi Anas wa Abi Umama inda ad-Daraqutni wa min hadithi Jabir inda at-Tabarani fi al-Awsat wa fi isnadi kullin minhuma dha'fun. Wa rawa Sa'id ibn Mansur bi isnadin sahihin an Ali wa Uthman wa ghayrihima nahwa dhalika mawqufan. Intaha. Qultu thubutu hadha an Abdillah ibn Umar radhiyallahu anhuma lahu hukmu raf'i. Kuthubutu hili kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kuna hukmu ya marfu, kwamba ni marfu'un hukman. Idh mithluhu la yuqalu fi ar-ra'i, sababu mfano wake birrai haisemwi kwa maoni ya mtu. Wallahu a'lam. Wa alayhi, na kwa hili fayataayanu anna ma'na qat'i salah huwa ma dhakarahu an-Nawawi rahimahullah min anna al-murada bil-qat'i naqsu as-salah li shughli al-qalbi bihadhihi al-ashya. Asema kwa haya yote italazimika kwamba maana ya kukata swala ni haya aliyotaja Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah, kwamba muradi wa kukatika sala ni kupungua thawabu za sala. Mwanaelewa? Ni kupungua thawabu za sala lishughuli alqalbi bihadhihi alashya, kwa sababu moyo unashughulika na vitu hivi vikipita mbele ya mwenye kuswali. Moyo wa mwenye kuswali unashughulika, kwa nini huyo amepita hapa? Ndio maana thawabu zake zinapungua. Walaisa almuradu ibtalaha, si muradi kubatilisha sala yake. Hii ni kauli ya kina nani? Jumhurul ulama, maulama wengi. Tumeelewa? Wayuayidu madhhab aljumhur, hutilia nguvu madhehebu haya ya jumhur. Wa ikhtiyaru al-Bukhari annahu qad warada ma yadullu ala adami ibtali salah bihadhihi almadhkurati fi alhadith. Pia chaguo la al-Bukhari hili kwamba imekuja hadithi inayofahamisha kutobatilika sala kwa hivi vilivyotajwa katika hadithi. Fawarada fil mar'a hadithun an Aisha, imekuja kwa huyu mwanamke hadithi kutokana na mama Aisha radhiallahu anha, dhukira indaha ma yaqta'u salata, alitajiwa mama Aisha vitu vinavyokata sala kwamba ni alkalbu, ni jibwa jeusi, walhimaru, na punda, walmar'a, na mwanamke. Faqalat, mama Aisha akasema radhiallahu anha, shabbahtumuna bilhumuri walkilab, nyinyi mmetufahamisha na punda na majibwa. Sawa, mmetufahamisha na punda na majibwa, kwamba vile vile punda wanakata swala, jibwa jeusi linakata swala na mwanamke anakata swala. Shabbahtumuna bilhumuri walkilab, nyinyi mmetufananisha na punda na majibwa. Wallahi laqad raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli wa inni ala sarir, na hapa kwa Allah nilimuona Mtume sallam akisali na mimi nimelala juu ya kitanda, baina yake bainahu wa baina alqibla mudtaji'a, baina yake baina alqibla ni mimi nimejilaza. Fatabdu li alhaja, hudhihiri kwangu haja. Faakrahu an ajlisa faudhiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nachukia mimi kukaa pale nikamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ansallu min indi rijlaihi, ninajipenyeza kwa miguu yake ili nitoke pale asali bila kuniona. Lakini Mtume alikuwa akisali na mimi nimelala pale, mbona sala yake haikatiki? Mwaelewa maneno ya mama Aisha? Mwaelewa eh? Hadha sahih, akhrajahu al-Bukhari fi kitabi as-salah, babu man qala la yaqta'u as-salata shay'un. Al-Imam al-Bukhari ameweka mlango huo, la yaqta'u as-salata shay'un, hakuna kitu chochote kitakachokata sala. Hadithi rakmu 14 ba'da al-500. Wa Muslim fi kitabi as-salah babu al-i'tiradi baina yaday al-musalli, hadithi rakmu 12 بعد 500. وورد في الحمار حديث ابن عباس عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال أقبلت راكبا على حمار, nilikuja hali ya kuwa nimepanda juu ya punda. Atani, punda huyo mwanamke.
Ala himarin atan, punda mwanamke. Wa ana yaumaidhin qad nahaztu lihtilam, na mimi wakati huo tayari nakurubia kubaleghe. Wa Rasulullah sallallahu sallam yusalli binnas bimina, na Mtume sallam wakati huo anawasalisha watu kule Mina, fi hijjatil wada. Ila ghairi jidarin, nikaja mahali ambapo hapana ukuta. Famarartu baina yadai baadhi safu, nikapita mbele ya baadhi ya safu. Ibn Abbas anasema hivyo, nikamweka yule punda nikapita mbele ya safu al-awwal, safu ya kwanza. Fanazaltu, nikashuka. Wa arsaltu al-atana tartau, nikamwachia yule punda msichana, punda mwanamke, tartau, anakula pale. Wadakhaltu ala safi, nikaingia katika safu, maa nnas, pamoja na watu. Waraa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yunkir dhalika alayya ahadun, hakuna yoyote alinikataza. Yule punda alikuwa mbele, umeelewa? Punda huyo aliokuja naye Ibn Abbas alikuwa mbele ya wenye kuswali na hakuna yoyote aliyenikataza. Sasa kama ingekuwa punda akata sala, mbona hapa sikukatazwa? Ibn Abbas anasema hivyo, sawa sawa. Hakupita, alimweka kwamba yule puta anakula, anakula lakini mbele ya wenye kuswali, yeye ndio akawa anapita katika safu ili apange safu na wenzake, kuonesha kwamba punda hakati swala. Sawa eh? Naam, pale pale, naam. Qala akhrajahu al-Bukhari fi kitabi as-salah, babu sutrati al-imami surtatun liman khalfahu. Sutra ya imamu ni sutra ya walio nyuma yake, maamuma wake. Kwa kupita hapa baina ya safu sala inaendelea, kwa sababu imamu sutra yake ni hii. Ukipita baina ya safu sio vibaya, isipokuwa akimaliza sala huwezi sasa ukapita kwa wale ambao wamechelewa kuswali, huwezi ukapita mbele yao. Lakini kama sala inaendelea, sutra ya maamuma ni ile ile ya imamu. Wa akhrajahu fi mawadhi'a ukhra, undhur minhu kitab al-ilm al-hadith رقم 76، وفي كتاب الحج باب حج الصبيان حديث رقم 57 بعد 800 وألف، ومسلم في كتاب الصلاة باب سترة المصلي حديث رقم 4 بعد 500، وعن الحكم عن يحيى بن الجزار عن أبي الصهباء وهو صهيب قال كنا عند ابن عباس فذكرنا ما يقطع الصلاة. Tulikuwa kwa Ibn Abbas tukataja vitu vinavyokata sala. Faqalu alhimar walmar'a, katika vinavyokata sala ni punda na mwanamke. Faqala Ibn Abbas laqad ji'tu ana wa ghulamun min bani Abdil Muttalib murtadifaini ala himar, nilikuja mimi na kijana wa Bani Abdil Muttalib nimempandisha au tumepanda juu ya himar, juu ya punda. Wa Rasulullah sallam yusalli binnas fi ardhi khala, na hali Mtume sallam anawasalisha watu katika ardhi ya khala, mahali ambapo hapana kitu. Fatarakna alhimara baina aidihim, tukamwacha yule punda mbele yao. Thumma jina, kisha tukaja, hatta dakhalna baina aidihim, mpaka tukaingia mbele yao. Fama bala fi dhalik, sawa sawa. Fatarakna alhimara baina aidihim thumma jina hatta dakhalna baina aidihim, mpaka tukaingia mbele yao. Fama bala fi dhalik, hakujali hilo. Walaqad kana sallallahu sallam yusalli fajaat jariyatani min bani Abdil Muttalib iqtatalata. Alikuwa Mtume sallam anatoa ushahidi mwingine, alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasali, wakaja wasichana wawili wa Bani Abdil Muttalib iqtatalata, waliopigana. Fa akhadhahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fanaza ihdahuma min al-ukhra fama bala dhalik. Asema akawachukua Mtume sallam akamuondoa mmoja wao kwa mwingine, hakulijali hilo pia. Hivyo hivyo mbele. Akhrajahu Ahmad fi al-Musnad مقتصرا على قصة الجاريتين، وأخرجه النسائي بنحوه المجلد الثاني صفحة 65 في كتاب القبلة Babu dhikri ma yaqta'u salata wa ma la yaqta'u. Wa Abu Daud fi kitabi salah babu man qala alhimaru la yaqta'u salah, حديث رقم 16 بعد 700 إلى 17 بعد 700 بنحوه. وأبو يعلى تحت رقم كذا بنحوه. وابن خزيمة حديث رقم 37 بعد 800 والسياق له. وابن حبان الإحسان حديث رقم 81 بعد 300 وألف مقتصرا على قصة الحمار. Zote hizi ni ushahidi kwamba hivi vitu havikati moja kwa moja sala, unaelewa eh? مقتصرا على قصة الجاريتين. والحديث صححه أحمد شاكر والألباني في صحيح سنن أبي داود المجلد الأول صفحة 38 بعد 100. ومحقق الإحسان عن أبي يعلى العطار حدثنا حسن العرني قال ذكرت عند ابن عباس يقطع الصلاة الكلب والحمار والمرأة، إن anakata sala jibwa na punda na mwanamke. Qala bisa ma adaltum bimra'atin muslima kalban wa himara, anasema mmefanya vibaya, ni ubaya walivyomlinganisha mwanamke Muislamu kumlinganisha sawa na jibwa na punda. Laqad ra'aytuni aqbaltu ala himarin wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli binnas, nyinyi mmeniona mimi nimekuja na punda na hali Mtume wa sallam anawaswalisha watu. Hatta idha kuntu qariban minhu mustaqbilahu, mpaka nilipokuwa karibu naye namuelekea Mtume, nazaltu anhu, nikashuka katika yule himar, wa khallaitu anhu, nikamwacha yule himari pale, wa dakhaltu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi salatihi, nikaingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala yake. Fama aada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatahu, Mtume hajairudisha sala yake. Wala nahani amma sanatu, wala hajanikataza na nilivyofanya ya kumwacha yule punda mbele yake. Sawa eh. Walaqad kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli binnas, na alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anawasalisha watu. Fajaat walidatun tukhallilu sufufa, akaja msichana anapasua safu, anapita katikati za safu. Hatta aadhat bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fama aada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatahu, mpaka akamkurubia Mtume sallam. Mtume pia hajarudisha sala yake. Wala nahahuma amma sanat, wala nahaha amma sanat, wala hajamkataza na hivyo alivyofanya msichana huyo. Walaqad kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi masjidin, alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisali msikitini. Fakharaja jaddi min ba'dhi hujurati nabii sallallahu alaihi wasallam, akatoka babu yangu katika baadhi ya vyumba vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhahaba yajtazu baina yadayhi, akawa anapita mbele yake. Famanaahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamzuia. Qala Ibn Abbas, afala taquluna aljaddi yaqta'u salah, mbona hamsemi kwamba babu yangu anakata sala? Yeye alipita mbele ya Mtume, yeah. Na Mtume ameweka sutra, kwa hiyo hawezi kupita mbele ya imamu, unaelewa eh? Akipita mbele ya maamuma sala inaendelea, sio vibaya, lakini akipita mbele ya imamu lazima imamu amzuie, si ndio? Yeah? Yupi? Haikati sala, hata akipita ni kwamba sala haikatiki, yapungua thawabu. Kinasema hadha qala Sheikh Ahmad Shakir isnaduhu dhaifun, hii isnadi yake ni dhaif linqita'ihi, fa inna al-Hasan al-Urani lam yasma min Ibn Abbas. Qultu lakinna matnahu yashhadu lahu ma qablahu, lakini matni ya hadithi hii ni ushahidi wa hiyo iliyo nyuma yake. Wadhkur qissata al-jaddi min tariqi Yahya al-Jazzar an Ibn Abbas fi Sunan Abi Daud fi kitabi as-salah babu sutrati al-imami sutratun liman khalfahu.
Hadithi رقم 9 بعد 700، ومصنف ابن أبي شيبة المجلد الأول صفحة 3 بعد 800 بعد 83 بعد 200، ومسند أحمد ومسند أبي يعلى. تنبيه: هذه الدلالة في حديث ابن عباس رضي الله عنهما هي الواضحة والراجحة. Ufahamu huu ulio katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma ndio ulio wazi na ndio wenye nguvu. Wama qarartuhu fi kitabi at-tarjih fi masail at-tahara was-sala inda mas'alati as-sutra fi as-sala khilafu hadha arji'u anhu. Asema niliyothibitisha katika kitabu at-tarjih katika masala ya tahara na sala kwa masala haya ya sutra katika sala ni kinyume cha hii, arji'u anhu, nafanya taraju na yale haya ndiyo yenye nguvu kuliko yale. Unaelewa? Arji'u anhu yani atarajau anhu, walhamdulillahi ala tawfiqihi. Wa amma alkalbu alaswadu fa inna as-sahabiyya rawiya alhadith sa'ala anil hikmati fi at-taqyid bil aswad faujiba anhu bi annahu shaytan. Ama jibwa jeusi, sahabi mpokezi wa hadithi hii aliulizia hikma ya kufungwa kwa mweusi, mbona jibwa jeusi? Akajibiwa kwamba ni shetani. Waqad ulima anna shaitana law marra baina yaday almusalli lam tafsud salatuhu, imejulikana kwamba shetani lau angepita mbele ya mwenye kusali sala yake haiharibiki wala haibatiliki, kama fi alhadithi alladhi inda al-Bukhari fi kitabi al-adhan babu fadli at-ta'dhin, kwamba Mtume alimkaba yule shetani mpaka mate yake yakaingia katika mkono wake. Hii yote ni kwamba ni dalili za kwamba hivi vitu havibatilishi swala kabisa, vinapunguza thawabu za swala. Unaelewa? Maneno haya yote yanatetea kwamba hadithi hii kwamba hakuna kinachokata swala isipokuwa mbwa mweusi, kihimar na mwanamke, si kwamba vinakata sala moja kwa moja, lakini vinapunguza sala, sababu moyo utakuwa unashughulika na kuwaza kwa nini vitu hivi vinampitia mbele yake. Mmenielewa? Nilikuwa nataka kufikia mpaka huku chini ili tuishie as-salatu tujaha al-qabr, lakini naona wakati umekwenda sala sana, na leo tutafunga darasa ya hapa, sio? Nilikuwa nasoma haraka haraka ili tufikie mpaka chini hapa rakmu wahid, lakini naona wakati umekwenda sana. Almuhimu tutaishia hapa biidhnillahi taala. Tutaendelea tena baada al-Eid, baada ya sita insha Allah, tukiwa hai tutakuja kuendelea na hii sharhu sifati salah. Wallahu a'lam wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.